Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito kwa serikali kuongeza mgao wa ufadhili wa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 50. Akizungumza mjini Machakos kwenye hafla ya kufuzu kwa mahafala 967 kwa mafunzo ya kiufundi, Kalonzo amemsuta vikali Rais William Ruto kwa kukosa kuwalipa wahadhiri wa vyuo vikuu, akidai kwamba anatumia mamilioni ya pesa kila siku kuwahonga wapiga kura. Kalonzo amesisitiza kwamba iwapo serikali itatoa ufadhili wa kutosha kwa magavana nchini, vijana wengi watafaidika pakubwa na miradi ya maendeleo. Aidha, amehimiza vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura ili kuleta mabadiliko kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027.
As I speak to you, our university lecturers have been on strike. This is a third month, and they cannot be paid the 7 point something billion, 7.9 billion. They want it paid quickly. I give a suggestion to William Ruto. You cannot keep our university lecturers in the streets. These are some of our best minds. But on the one hand, you are able to get your agents collect sometimes 6,000 to 10,000 people to State House, bribe them with 10,000 shillings each, mass bribery. Now, if you cumulatively took that into account, the amount you are spending on bribing Kenyans, that is enough to pay university lecturers and to get our university students to go back to school. This is just but the simple reality of the mismanagement this country is experiencing at the very top.
Today, we know the counties normally gets at least 15%. Those leading us at national level are very clever because they have ensured that that percentage has come down to less than 9%. Cleverly. Imagine if we had to move forward, let's strengthen devolution through resources.
Mahakama ya